Yes, leo nazungumza na Mchome Mapovu, ni shabiki wa Simba Sports Club. Tunazungumzia kuelekea mchezo wa dabi. Bila shaka katika mitandao ya kijamii kuna vingi sana ambavyo utakuwa umeviona. Kikubwa kinachoongelewa ni uraia wa Damaro, Simba Sports Club akitaka kupata majibu kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo. Nadhani hapo Simba watakuwa wanahoja kuelekea mchezo huo, basi Mchome yote atayajibu hapo. Pointi ya msingi, tuachie comment yako pia hapo chini. Usisahau kusubscribe ili namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo, na udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color. Mishe vipi mzee?
Bwana, mimi niko vizuri kama unavyoniona. Kwa hakika fungeni mtapata afya na afya mnaniona nayo. Mwezi mtukufu wa Ramadhani tuko kwenye swaumu. Yeah.
Lakini pia ni Kwaresma.
Na Kwaresma pia. Kwa ukimwona mtu anakula mchana muulize wewe dini gani? Maana Wakristo wamefunga, Waislamu wamefunga. Yeah.
Anaweza kama Msabato.
Babu Ali wewe Msabato. Na pia mzee wangu.
Mchome bwana, hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii kama umepita huko, nadhani kuna mambo ambayo unaweza ukawa unaona yanaendelea kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao unachezwa tarehe 1 mwezi wa 3 na ilitangazwa pale visiwani Zanzibar, tukasikia story nyingi sana. Lakini hivi sasa kuna swala zima limeibuka, Simba Sports Club ikidaiwa, ikisemekana kwamba kuna hoja kwanza nataka kufahamu uraia wa Damaro uko vipi kuelekea kwenye hiyo dabi. Nafikiri Simba wana hoja kwenye hilo Mchome.
Unajua mwanangu, huu udhaifu tunauonyesha ndo always waga unatukosti, kwa sababu mimi Mchome ni muumini wa kufuatilia baadhi ya mambo. Baada ile barua ya taarifa kwa umma, si itokewa na wapi kule, si afisa wa miaje lele, Simba tumecheza na Singida Black Stars. Umeelewa? Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 5 kama tarehe 30 hivi. Tulicheza mechi ya nusu finali CRDB Confederation Cup, ambapo Simba tulipigwa chuma 3, na katika zile goli 3 mbili zimefungwa na Mtanzania Emmanuel Keyekeh. Moja imefungwa Jonathan Sowah. Lakini katika huyo Mtanzania aliyezima pale dimba la kati alikuwepo huyu Kamara. Kacheza kama Mtanzania na tukashonwa. Sikusikia visingizio wala milio kokote. Kama unakumbuka ile goli la kwanza dakika 16 Jonathan Sowah anatani. Anamgeuka yule nani yule Kalamu Kalabua, anapiga mguu wa kushoto chuma. Dakika 25 Musa Pilipili Kamara anaumia, anaingia Ali Salim dakika 35 anatoa boko, ambapo alifanywa pressing na Marouf Tchakei. Kafanywa pressing, kapiga mpira nani ule huyu mwenye madevu, sio Marouf Tchakei, huyu mwenye madevu nani huyu?
Rupia.
Rupia akamfanyia pressing, sio Marouf Tchakei, sorry. Rupia akamfanyia pressing, katoa pasi boko, Mtanzania Emmanuel Keyekeh katupia chuma ya pili. Chuma ya tatu Mtanzania nani Emmanuel Keyekeh kapiga faulo chuma ya tatu. Ambao si goli letu la tulipata 3-1, anafunga Jean Charles Ahoua. Amecheza pale Damaro kama Mtanzania, sikusikia milio. Leo hii kuelekea dabi wanaona kabisa ile combination pale dimba la kati. Umeelewa? Kuna spana mbili, anasimama Duke Oga Abuya, alafu anasimama yule mwanaume Mohamed Kamara. Wanaona hii ngome haiwezekani, hii ngome tu waiteteleshe kwa kuanzisha maneno sio na busara. Mwanangu niwaambie kitu kimoja. Mohamed Damaro Camara toka yuko Singida ni Mtanzania, tumetolewa pale. Damaro amezima dimba la kati. Mbona sikusikia barua zinaandikwa kwenda TFF kwamba huyu ni Mtanzania? Au hii mechi ya dabi ina umuhimu kuliko nusu finali ya CRDB? Mbona kacheza mwezi wa 5? Si ndio? Sikazima pale kama kiungo wakati na kakichafua vibaya mno. Miongoni mwa watu waliotunyima matokeo kwenye ile mechi ya nusu finali ya CRDB ni huyu Kamara. Sikiliza Simba, mimi na respect sana viongozi wangu. Tuache haya mambo. Haya mambo unatutoa mchezoni. Na ukishatolewa mchezoni automatic unaenda kufungwa. Yaani hichi kinachoendelea ni kama Simba tunaiogopa Yanga.
Simba mnaiogopa Yanga.
Simba tunaiogopa Yanga. Zamani Babu Ali ilikuwa ikitokea dabi kudadadeki kipindi hiko Simba Manara ndo msemaji, imetokea dabi. Saizi Manara anatamba tu. Yaani hamna vipingamizi, hamna vikwazo. Lakini sasa hivi ikitokea dabi yuko huyu msemaji Ahmed Ally blaza. Watu watatemeka, zitafunguliwa kanuni, zinaanza kutafutwa kanuni, zinaanza kutafutwa visingizio. Ili limadi dabi twende kinyonge. Na ndio maana mimi nasema Pale kuna baadhi ya watu inabidi wafanyiwe transformation.
Ila mimi nanukuu kauli yake akisema kwamba wao hawalalamiki bali wanataka kuwekwa wazi, uwazi, kufafanuliwa Mchome.
Nisikize nikwambie, hayo mambo unavyotuletea sisi raia tunashindwa kuelewa kwamba hadi Yanga wenyewe wanatangaza ile, nyie mlikuwa mna kazi gani? Kwa sababu kazi ya viongozi ni kufuatilia taarifa za klabu. Yanga wenyewe taarifa ya mechi wameitoa wapi? Simba tumeikosa au tumechelewa kuipata? Kwa hiyo ni wao ambao hawako active. Kwa hiyo mimi siwalaumu Yanga kwa kutoa ile taarifa, si tujiandae tu kwenda kule, kwa sababu haya maneno maneno tunayoleta ya nini, yaani kama vile kuna kitu tunakificha kisiendelee, au labda kuna watu wasiulize maswali. Dabi ipo.
Kwa hiyo hili swala la Damaro Mchome huoni kama hapo Simba atakuwa na hoja?
Sasa Damaro kivipi? Kwani Damaro ameanza kucheza leo Tanzania? Na ile taarifa kutoka si wapi, ngoja niangalie ile taarifa nilikuwa nayo hapa, nimeipost ile taarifa kutoka uhamiaji ile imepostiwa lini? Hebu ngoja tuangalie hapa. Hii taarifa ilipostiwa lini? Hapa ionyeshi tarehe. Postiwa, haijaonesha tarehe hapa. Tarehe 23 Januari 2025. Tarehe 23 Januari 2025. Tarehe 23 Mamlaka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi waliposti barua. Tarehe 5, tarehe 30 mwezi wa 5 tukacheza mechi na Damaro alicheza kama Mtanzania. Kwa nini hatujagoma? Damaro kipindiko yuko Singida. Barua imetoka tarehe ngapi? Tarehe 23 Januari. Tarehe 30 mwezi wa 5 tulicheza mechi.
Na mara miezi 4 au 5 mbele.
Mbele tulicheza mechi. Mbona Simba hawajagoma kuulizia uraia wa Damaro Camara? Wasilete visingizio wanangu. Tucheze mpira. Haya mambo ndio yanatutoa mchezoni. Tushatoa mchezoni, Yanga anatushona mara ya 7, alafu watu wanaenda kuchekea choni. Mimi nakwambia wallahi, pale kuna watu ambao Simba ikifungwa wanaenjoy, kwa sababu hapa tunaanza kuwatia wachezaji wetu uoga. Umeelewa kwamba Damaro Camara ni kiungo hatari kiasi gani? Tunaanza kuwatia pressure wakina Lassine Kante. Umeelewa? Wanaenda kucheza kama ma underdog. Mwisho wa siku Yanga anachukua matokeo kiulaini tu.
Unafikiri kwa nini Damaro Mchome, ikiwa Young Africans pengine na baadhi ya quality players wengine, kwa nini Damaro akikosekana kwa hiyo mechi labda Simba inaweza ikapata advantage yoyote?
Mwanangu Damaro ameenda kutengeneza pattern ngumu. Yaani ile password aliyoenda kuiweka pale kati ni ngumu. Yaani ukitaka ujue Damaro ni kiungo hatari, kamuuliza Aliou Dieng wa Ahly, anamjua mziki ule mshikaji. Sasa wakiangalia Aliou Dieng alihaso, huyo Lassine Kante itakuwaje? Au Kagoma atafanya nini? Pale ukiangalia viungo wa Simba hakuna ambaye ana uwezo wa kupambana na Damaro Camara. Kwa hiyo Simba tunapiga hesabu, Mungu wangu, inakuwaje? Kwa wanajaribu kutia mizengo mizengo ili Damaro, lakini mimi niwaambie tu kweli, Damaro ni Mtanzania halali kabisa kulingana na barua ya Wizara ya Uhamiaji. Na kipindi yuko Singida, mbona aliendelea kucheza na maneno hayakuwa mengi? Kwa kuwa kaja Yanga eti ndo fukuto. Simba tuache uoga, hii sio asili yetu. Yaani Simba uoga sio asili yetu. Huu ni uoga wa baadhi ya watu. Lakini Simba uoga sio asili yetu. Tukapambane na Yanga. Kwani kufungwa mara 7 kitu gani?
Awe kufungwa mara 7 Mchome sio poa. Yaani mara 7 mfululizo.
Sasa unagoma nini wakati mtu amekuzidi? Sio tunamsema Yanga atoke atoke, Yanga atoke atoke. Aje ajifunze kwa Simba. Ndio twende tukapambane naye, tukamfundishe sasa Yanga ajifunze nini. Tukamuonyeshe Yanga bana kimataifa unajifunza hivi kama kwenye dabi. Tukamuonyeshe tunaandafia nini, tuna wachezaji wa thamani, tunaogopa nini? Tuache uoga, uoga. Shida ni nini? Ule uwanja wa Zanzibar, yani unaona mechi saa 2:15. Watu wanaanzia msikitini ndo wanakuja uwanjani. Picha linaanzia hapo. Pale ulogi. Pale ni quality inaamua. Na linapokuja swala la quality, Simba Yanga hatuwawezi. Yanga hatuwezi kupambana nao in terms of quality. Bora hata kwa Mkapa kuna milango mingi, mtu utaingia huku utafanya hiki, utaingia huku utafanya hiki, utamwaga chumvi za mawe, mara si nini, kule hakuna. Zanzibar hakuna, wale watu wanaamini Mungu na ile na Zanzibar imani iko mbele, msikiti uwanja ule pale watu wanasoma dua, watu wanaswali mule ndani. Kwa hiyo mambo ni mengi, ushirikina hufanyi kazi. Twendeni tukapambane wanangu, tufungwe lakini sio kinyonge.
Yeah. Mchome, kitu ambacho kinachoonekana kwa hivi sasa, kila anapofikia time dabi inachezwa kuna vingi ambavyo vinaibuka. Tuliona pia ile ya msimu uliopita, nadhani pia ilikuwa mwezi wa 3.
Watu walienda kufanya mazoezi, mwisho wa siku ikatokea anasema wamezuiliwa kuingia, ikaja timu nyingine ikasema nao hawachezi. Yaani imekuwa kama desturi. Unadhani inaharibu flavor ya dabi?
Ya Simba tayari tushamuogopa Yanga. So tushamuogopa Yanga. Kwa kama tushamuogopa Yanga, ina maana kinachotokea nini? Ikitokea mechi ya Simba na Yanga, tunaangalia sehemu yenye kaudhaifu kidogo, tunang'ang'ania hapo hapo, kwa sababu tushaonekana kwamba tukienda kule tunaenda kufungwa. Namna kitu kinachoboa kama kwenda kwenye mechi ambayo una uhakika unaenda kufungwa, hii kitu ni mbaya sana. Yaani hii kitu ni mbaya. Na Yanga sikufichi, Yanga hizi mechi zinazoendelea kuanzia mechi ya Namungo, sio mechi ya Dodoma, sio na mechi na Dodoma, hizi mechi wanazitumia kama warm up. Hawa watoto watapigwa goli za kutosha. Yaani kuelekea dabi, hawa sijui Namungo, yaani kila anayekutana na Yanga hapa atapigwa goli kama mvua. Kuelekea kwenye mchezo wa dabi, Yanga ingie yuko comfortable. Ndio target zao zinavyokuaga.
Inachoonekana Yanga kama ikifikia karibu dabi, akili yao yote inakuwa inaiwazia Simba Sports Club, yani inaiwazia dabi. Na kama inaonekana wamepania. Na kingine ambacho kinachoonekana baada ya kutoka katika michuano kule ya CAF Champions League, wameitolea sana mechi ya dabi ili kujipa furaha.
So kujipa furaha, Yanga baada ya kutolewa JS Kabylie, baada ya kutolewa eti JS Kabylie, baada ya kutoka kwenye ile hatua ya robo finali Zanzibar, Yanga alikuwa amemind. Mimi nilikuwemo mule ndani. Na njia pekee ya kupunguza hasira yake ni kwetu, kwa sababu hamna big match nyingine anayokutana naye. Kwa hiyo Yanga kiukweli Zanzibar atatushona goli za kutosha. Wallahi wa rasuli, wallahi wa rasuli, Yanga atatufunga goli nyingi. Na viongozi wakiangalia hii mechi, balaa litakuwa zito. Kwa ndo wanatafuta kanuni, wanatafuta vifungu. Safari mechi iliyopita ilikuwa kanuni ya 7 ya kufanya mazoezi. Mechi hii kanuni ya 9, mabadiliko ya uwanja. Kwa hiyo mimi mwenyewe kama shabiki wa Simba, twendeni tu tukapambane na Yanga. Kufungwa ni sehemu ya maisha, tuache uoga.
Mchome, leo hii ukipata nafasi ya kushauri uongozi wa timu yenu Simba Sports Club, kipi ambacho utakishauri kuelekea mchezo wa dabi, pengine muweze kupata sare au ushindi? Inachoonekana kama sasa hivi kwenye makaratasi Young Africans ina nafasi kubwa sana ya kupata ushindi.
Twendeni tu tukaonyeshwe panapovuja, ili dirisha kubwa likifunguliwa tujue tunarekebisha wapi, kwa sababu Yanga ndo anaandaga kutuonyesha bana, shida ya Simba ni ile na ile na ile. Kwa tukubali kukosolewa na Yanga uwanjani, tujipange msimu ujao tuwe bora, kwa sababu tusipokubali kukosolewa ina maana hali itakuwa mbaya zaidi. Tukaenda dirisha kubwa tukiamini tuna timu, kumbe timu yetu ni ya kupambana na hivi vitimu vidogo vidogo vya NBC.
Kutokana na usajili mliofanya, lakini Mchome, unaona kwamba bado kuna bato ambayo pengine hamwezi kuitengeneza kwa Young Africans?
Yaani kwa usajili tuliofanya hatuwezi kuwa bato, hatuwezi kuweka bato na Yanga.
Watu kama kina Ura.
Hatuwezi kuweka bato na Yanga, hao ni wachezaji wadogo vibaya vibaya mno. Mwanangu Simba ile kila mtu anacheza kivyake.
Mimi Nandi aliniambia Oura ni zaidi ya Pacome.
Inawezekana, lakini Pacome anacheza pattern. Yanga ina muunganiko. Umeelewa? Pacome akichukua mpira anajua ampelekee nani. Lakini inawezekana Aura akichukua mpira anawaza akafunge yeye kwa sababu anayempelekea hayupo kwenye position. Yanga ana pattern. Yanga timu imeungana, timu inacheza Yanga inacheza kitimu, Simba kila mtu anacheza kivyake. Kwa kusema unaenda kupambana na Yanga huyu uongo. Kwa lazima tujiandae kisaikolojia kwamba litakalotokea basi ni sehemu ya mchezo, lakini uwezo wa kupambana na Yanga huyu hatuna. Tukubali tu kwamba Yanga katuzidi, tukapambane naye, tukifungwa fresh maisha yaendelee.
Neno lolote Mchome, nini ambacho unaweza kuwaambia mashabiki wa timu zote mbili?
Simba kwa upande wangu niwaambie tu kwamba msimu huu Yanga anachukua alama 6. Kwa aina michezo yote tutakutana naye.
Mpira miguu bwana Mchome huo.
Haujawahi mpira kudunda kwenye maji. Chukua mpira ukadundishe kwenye maji, ukidunda uje uchukue milioni. Kama mpira udundi kwenye maji basi Yanga atatufunga. Kwa hiyo tujiandae tu kisaikolojia.
Sababu kuna mchezo mwingine ambao Yanga ataenda kucheza kwa Mkapa pale.
Yanga viwanja vyote ni vya nyumbani. Kwa Mkapa ni home advantage, Zanzibar ni home advantage. Ila Zanzibar Yanga yuko comfortable zaidi. Kwa akija kwa Mkapa, kwani ametufunga mara ngapi Yanga kwa Mkapa? Katufunga mara ngapi Yanga kwa Mkapa? Zaidi ya mechi 4 Yanga kashinda pale. Kwanza katika hizi mechi 6 zote tumetufungia kwa Mkapa. Sasa kama ameshinda mechi 6 kwa Mkapa, hata tukirudi kwa Mkapa Yanga sio kigezo uwanja. Yanga na quality ya kutufunga. Yanga ameamini sana katika uwekezaji. Yeah.
Kwa pointi 6 zinaondoka.
Swadakta kabisa. Na kama CRDB tukikutana naye anachukua zingine. Yanga tumwezi kwa kweli.
Mimi nikushukuru sana bwana kwa time yako Mchome Mapovu.
Bana, haina shida kaka.
Yes, tumezungumza mengi sana na Mchome Mapovu hapo, basi tuachie comment hapo chini kwa kile ambacho tumekiongea hapa, na pia usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tupo kwenye Instagram, Facebook, TikTok, JR Mtita TV. E bana, udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color, ni wauzaji wa rangi original kabisa za magari jumla na rejareja, lakini pia kwa mikoani wanatuma, wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au karibu na reli ya SGR, pale ndipo ambapo wanapatikana na wanajivunia kiukubwa zaidi, wanauza rangi za kampuni ya Advanced Automotive Paint. Utapata rangi mbalimbali pale kama 2K, NC, Hardener, utapata rangi aina kama Gloss, utapata puti pale, tina zote zinapatikana kwa bei nafuu sana. KP Auto Color wana mix au wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, wanaskani sample ya rangi, wanapata kitu halisi ambacho utakuwa unakihitaji. Kama wewe ni fundi wa magari, mpaka rangi magari, mmiliki wa gereji au unamiliki gari, basi leo hii wachague KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao @kp_auto_color. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta, tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.